Siku ya leo ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 ambapo Dar es Salaam inaandika title nyingine baada ya kuteuliwa kwa mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mkuu mpya huyu wa mkoa ambaye amechukua nafasi ya Mheshimiwa Paulo Makonda ambaye ameitumikia na kuiongoza Dar es Salaam kwa kipindi chote ambacho alikuwepo madarakani. Na kwa sasa hivi Mheshimiwa Paul Makonda ametangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni na tunamtakia kila la kheri katika harakati zake basi za kisiasa. Lakini mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam ambaye ameteuliwa siku ya leo na Mheshimiwa Rais, huyu bwana yeye anaitwa Mheshimiwa Abubakar Kunenge ambaye amepata bahati ama nafasi hii ya kuwatumikia wana Dar es Salaam akiwa kama mkuu mpya wa mkoa. Na hii ni kwa mara nyingine tena ameteuliwa huyu mkuu wa mkoa, ikiwa mwanzo aliteuliwa Paul Makonda, lakini aliteuliwa tena mwingine Kandoro, na sasa hivi tunaye mheshimiwa mpya huyu. Taarifa kwa vyombo vya habari imetolewa na ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 15 Julai mwaka 2020 amefanya uteuzi wa viongozi wa mikoa na wilaya kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kabla uteuzi huo Bwana Kunenge alikuwa ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana Paul Christian Makonda. Lakini pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla uteuzi huo Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Alexandra Pastari Mnyeti. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Paulo Mshimo Makaza kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, na kabla uteuzi huo Bwana Makaza alikuwa ni afisa mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na nne ni Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Daktari Suleiman Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa huko mkoani Dodoma. Kabla uteuzi huo Daktari Serera alikuwa afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Deo Ndejembi. Kwa hivyo hiyo ndio habari ama taarifa kwa vyombo vya habari kutoka katika ukurugenzi wa mawasiliano ya rais huko Ikulu. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri katika nafasi zao mpya ambazo wameteuliwa viongozi wetu, na kubwa kuliko tunaombea tu uchaguzi ukawe wa amani na haki, basi kila mtu aweze kusimama pale ambapo Mungu atakuwa amempa ama amestahiki pia. Tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, watu ni wengi kweli kweli wametangaza nia ambapo wanajaribu kuomba ama kushawishi vyama vyao viweze kuwapa fursa ama ruhusa ya kuweza kugombea aidha ubunge ama udiwani katika majimbo na kata mbalimbali hapa Tanzania. Na Dar es Salaam tumeona vijana wengi kweli kweli wakiwa wametia nia na wameamua kutoka moyoni mwao kwa dhati kabisa, kwa sababu hata hivyo Mheshimiwa Rais alisisitiza kweli kweli vijana wawe kipaumbele, waweze kutia nia ili kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu miaka mingi kweli kweli wamekuwa wako nyuma nyuma, mpaka kiongozi akiwa ni kijana inakuwa kama inashangaza hivi. Sasa Mheshimiwa Rais katika kuliweka hili sawa akasema kwamba vijana wajitokeze kwa wingi ili kuweza kugombea nafasi za uongozi, na hii inaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anawajali vijana, anawathamini na anataka pia na wao waweze kushiriki katika kuiongoza hii nchi ya Tanzania. Kwa hivyo kuanzia leo tarehe 15 Mheshimiwa Paul Makonda sio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tena kama ambavyo ilikuwa siku ya jana na kurudi nyuma huko, na tunaye mkuu mpya Mheshimiwa Abubakar ambaye naye atakuja kuliongoza ama kuliendesha hili gurudumu la ukuu wa mkoa hapa Dar es Salaam, na tunatumaini atafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu, na matumaini yetu makubwa ni kwa Mheshimiwa Rais ambaye amemuona Abubakar anatufaa. Basi tunaamini kila kitu kitakwenda.
Kama vile ambavyo itakuwa imepangiliwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais bwana ana maono ya mbali kama ambavyo alifanyaga katika kipindi kile cha corona, ambapo alipojaribu kufanya vitu basi vilikuwa vinakwenda kama ambavyo yeye alikuwa amevipanga. Kwa hivyo tunamtakia kila la heri Mheshimiwa Abubakar katika kazi yake ama katika majukumu yake mapya haya ya ukuu wa mkoa, huku pia tukimtakia kila la heri Mheshimiwa aliyekuwa RC wa Dar es Salaam Makonda katika kugombea kwake ubunge huko Kigamboni, ambapo pia tumeona wanadada nao wakichukua fomu za kutia nia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ili kuweza pia kugombea huko Kigamboni. Mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakiposti na wakionekana wakitia nia pia. Kwa hivyo tunatarajia makubwa, yoyote yule atakayeshinda na tukaona kwamba anatufaa basi atapatiwa kura na raia wa Kigamboni kule, ambapo sera zake mtu ndio zitambeba katika yote, na kura pia zitazungumza kwamba nani anafaa na nani pia hafai. Kikubwa tu sisi tunawatakia kila la heri kwa wote ambao wameamua kutia nia, kwa sababu ni hatua kubwa sana wameipiga na sio jambo dogo kiukweli na kimsingi. Kwa hivyo ni kila la heri kwao waweze kufika safari zao salama kama ambavyo wameplan kufika. Tukumbuke tu na viongozi wa dini hawako nyuma katika kutia nia na kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali. Kama tuna kumbukumbu nzuri, basi bungeni tuna wachungaji kadhaa na pamoja na mama yetu ambaye ametutoka, ameaga dunia, alikuwa na yeye ni mbunge. Yeye alikuwa anawakilisha viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia bado tuna imani na watumishi wa Mungu kuwepo pale bungeni kwa sababu watakuwa wanatuongoza kimwili, lakini pia kiroho watakuwa wanatusaidia kuweza kuliombea hili taifa. Kwa hivyo Bishop Gwajima, kama nilivyokuambia hapo katika video iliyopita kwamba naye pia ametia nia ili kuweza kugombea ubunge katika jimbo la Kawe, na yeye ndo hivyo ametia nia. Kwa hivyo atakumbana huko aidha na kina Halima Mdee ama wengine ambao watakaotaka kutia nia kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama vyama vingine pia. Lakini wasanii mbalimbali wamejitokeza kwelikweli kuweza kugombea nyanja mbalimbali za ubunge, udiwani na nyingine nyingi, akiwemo Wakazi ambaye naye pia amechukua fomu ya kugombea moja kati ya majimbo iliyopo katika mikoa iliyoko nje ya Dar es Salaam. Wakazi amechukua fomu ya kuweza kugombea. Lakini tukumbuke mpaka sasa hivi bungeni tayari kuna wasanii zaidi ya wawili ambao ni wabunge, akiwemo Mheshimiwa Sugu, Professor J na mwanadada Vicky ambaye yeye alikuwa ni mwanamama mwimbaji huyu Vicky Kamata, sasa hivi na yeye pia yuko bungeni kule akilisongesha gurudumu la masuala ya siasa. Kwa hivyo tunaamini kabisa katika vijana, katika wasanii na watu wengine mbalimbali. Lakini tukumbuke tu na MC Pilipili naye sasa hivi ameshachukua fomu na ametia nia kugombea jimbo mojawapo huko Dodoma. Wapo wengi kwelikweli. Steve Nyerere za chini ya carpet pia zinasema naye pia ameweza kutia nia. Kwa hivyo hamasa imekuwa ni kubwa kweli kweli, watu wamepata mwamko wa hali ya juu. Pengine hii kutia kwao nia kwa wingi hivi, pengine utandawazi pia unaweza kuwa unachangia, kwa sababu hapo awali watu wengi walikuwa hawajui waanzie wapi wala waishie wapi, lakini siku hizi kila kitu kiko Google, madarasa ya kujifunza kila kitu yako huko Google. Kwa hivyo na wao pia wakaona si vibaya basi kama wataangalia ni namna gani mtu anaweza kutia nia, ni sifa zipi mtu anatakiwa awe nazo ili aweze kutia nia, na wakagundua kwamba sifa ni mwananchi, raia yoyote yule, ni haki yake kuweza kutia nia. Kwa hivyo wamejaribu kufanya hivyo na wamethubutu, na tunawapongeza pia kwa uthubutu wao, ambapo tunaamini Mungu hawezi kuwaacha, wataweza kufanikiwa basi katika nia zao ambazo walizitia. Na kitu ambacho Mtanzania unatakiwa uelewe ni kwamba suala la uongozi ni haki ya raia yoyote yule ambaye yuko timamu kiakili. Kwa hivyo hata wewe kama unahisi unaweza kuwa mwakilishi wa wananchi wengine bungeni, basi si vibaya kama utaenda kuchukua fomu ukatia nia, kama chama kitakuidhinisha kuweza kwenda kugombea hiyo nafasi ambayo utakuwa umeitaka, basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini pia kama itakuwa si bahati yako kwa wakati huu, unaweza ukajaribu wakati mwingine tena na Yakakuendea vizuri zaidi. Basi kama unajiona tu una uwezo wa kufanya hivyo, nafasi ni ya kwako, sio lazima ukajaribu ubunge, jaribu hata udiwani basi, ili uweze kujipima katika nguvu yako ya uongozi iko vipi, kwa sababu tunaamini kwamba kuna watu wana karama za uongozi, kuna watu wana vipaji vya uongozi, lakini hawajui ni wapi pa kuanzia. Kwa hivyo kikubwa, hebu jaribu pia kuingia katika Google ukaangalia hasa ni kitu gani kinachotakiwa mtu afanye ili kuweza kugombea nyanja mbalimbali za uongozi. Tukumbuke tu bungeni pia tuna watu ama tuna wabunge pale ambao hawana elimu hizo za juu kiasi hiko, lakini wako bungeni mpaka wakati huu wakiendelea kuwatumikia wananchi wa majimbo yao ambao wamewatuma na kuwaamini na kuwaweka katika viti vile ili waweze kuwatatulia shida zao mbalimbali. Kwa hivyo huu ni wakati wako wewe unanisikiliza, tia nia bwana, vijana hasa, maana najua wengi wanaotazama na kunisikiliza kwa wakati huu ni vijana. Kwa hivyo tieni nia muweze kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia hata wazee na watu wazima hamjaachwa nyuma, kwa sababu hata aliyekuwa mbunge zamani Mheshimiwa Stephen Wasira naye pia ameonekana kuchukua fomu ili kutia nia kugombea ubunge kati ya moja ya majimbo yaliyopo katika mkoa wa nje ya Dar es Salaam. Kwa hivyo hata watu wazima pia hawajakatazwa katika hili. Kwa hivyo kila laheri kwa kila mtu ambaye ana maono ya kufika pale ambapo anahisi yeye anaweza akafika, basi aweze kuchukua fomu na kutia nia. Tukumbuke kuna kiasi kidogo tu cha pesa ambacho utatakiwa kukitoa na kuweza kuchukua fomu ili uweze kutia nia yako ya kuweza kugombea katika jimbo ambalo unahisi wewe una uwezo wa kuliongoza. Asante sana kwa time yako, tukutane wakati mwingine. Bye bye.